Twiga, kwa nini umevaa hivi?
Hii ndo nadhani itakuwa ni official look yangu kwa kuanzia leo.
Okay.
Yeah, na hii look nadhani ina mavazi matano official. Kwa hiyo nitakuwa na mionekano tofauti tofauti. Kofia zipo tano ambazo mbili nimeagizia kabisa. Zimepanda ndege. Yaani ili niliweke wazi kabisa, zimepanda ndege.
Zimetoka wapi?
Zimetoka
Korea.
yeah, Korea.
Kweli mwanangu unatupiga.
Exactly. Hii ni yani hii hapa ni official. Kama unampata, kuna mdada anaitwa Elizabeth Mlembo from Instagram yake. Yeah, ndo ametoka Korea, amekuja nazo, nilimwagizia. Yeah.
Ngoja sasa tupige rough budget ya hizo na hizo outfit. Unatoka kofia ziko tatu.
Zipo tano.
Tano.
Yeah, nilizoagizia ni nne, hii hapa nimechukua bongo huku huku.
Na hizi hii hapa pia hizi nazo ziko, hii iko moja peke yake.
Zipo tano hizi.
Zipo tano.
Yeah.
Haya, utazidisha mara tano lakini let's take the price of hii hapa ambayo tunaiona. Kofia ni bei gani?
Kofia ni 200,000. Hii.
Tunaipata eh? Hapa anaenda kama
Ya Tangyong.
Safi.
Ah.
So, haya mambo tumezoea kuona kwenye movie tu. Sasa we bring them here live on the studio. Kupitia 5 Select.
Yeah.
Ehe, umeona? Mpiga kama unapiga huhwa. Shwa, tenya.
Sis.
Kidogo tu, kidogo tu.
Noma.
Hivi star gani wa unamjua kutoka Korea wa movie?
Kutoka Korea.
Zote za drama, love stories, za vyovyote. Unamjua naye?
Namjua Tatai.
Tatai. Huyu ni wa love story au ni wa hivi Jumpi, yule Jumpio wakina Jihu wale ni wa Korea wale au ni wa
Love story, love stories.
Yeah, wa Korea.
Unajua love story mimi napenda kuziangalia sana kwa sababu kuna zinakuwa na utulivu fulani hivi. Especially kwenye kipindi mvua ikiwa inanyesha, afu nipo ndani.
Sema wewe unapenda mapenzi. Au eti mtu anapenda love story kisa zina utulivu.
Zina utulivu.
Utulivu au kwa sababu unasindikizia matukio yako.
Hamna. Unajua ukiwa unaangalia movie zenye upoaji afu umepoa kipindi fulani hivi kuna hali ya mawingu labda au kuna mvua.
Lakini sasa hizo zikukute ukiwa hauna madeni au vipi?
Yeah, exactly.
Huo una madeni.
Yaani hauna stress yani, kama ni sapu yani kama una sapu basi ushaifanya tayari,
Ushamaliza.
Sure.
una uhakika.
Unajua huwezi ukaangalia movie za kupigana au za kuchinjana ukiwa na madeni. Lazima utakuwa unashtuka shtuka.
Hivi movie gani ambayo unaweza ukaangalia ikashabiana na madeni? Yaani wewe una madeni basi wewe unaangalia movie za action, za love story au zile za horror, au unatakiwa uangalie romantics wewe? Unatakiwa uangalie movie gani ukiwa na stress za madeni? Au hutaki kabisa kuangalia movie?
Ni movie fulani hivi yani ambazo zina entertain kwa mfano,
Mimi nadhani kwa
Au comedy?
yeah, zenye comedy comedy, kwa mfano nanilio movie kama Bad Boys ambazo yani zina unyama fulani hivi, uchekeshaji fulani hivi, at least unakuwa
huwezi ukaangalia Money Heist.
unajirefresh.
Kwanza uelewi.
Huwezi ukaangalia Money Heist.
Kwanza huwezi kuelewa. Kwa sababu gani unajua huwezi kuelewa? Kwa mimi ninavyoona, kwa sababu uje movie kama zile pale au kwa mfano kama ile ya Berlin ile.
Yeah, man.
Au inahitaji utumie akili nyingi sana kuelewa jamaa amefanya vipi.